Simple Boy. Wao wako na Steve Simple Boy na sisi tuko na Wanjiru wa Waya. Wapi kelele ya Wanjiru wa Waya? Asante, nasema hivi woe ule. Nasema hivi na Kikuyu tiwega uikare we wika. Hiyo ni kumaanisha ino hii nguo yako ni smart.
Na mimi nasema hivi, naguza milima.
Umeguza mlima.
Naguza milima na nani?
So na Wanjiru wa Waya.
Huyo Wanjiru. Nasepa na yeye.
Uko na pesa bro? Ama ni hii tu unga yenye umelipwa leo?
Pesa. Unajua ukiwa na raha na upate mtoto ambaye ako na raha, basi hiyo nyumba inakuwa na raha.
No, uko na raha. Oh, so unataka Wanjiru sababu unafikiria uko na raha na yeye ako na pesa, ama mko na raha nyinyi wawili?
Si wote tuko na raha.
Mko na raha? Oh.
Yeah.
Unawe utampea raha premium.
Yeah.
Wanjiru wa Waya.
Yeah. Ndio manake.
Unajua Bote Jogu? Bote Jogu. Unaona Bote Jogu na Wanjiru wa Waya?
Najua.
Hiyo ni biology.
Haya basi tutaona tutakula raha pamoja.
Oh, huna shida?
Alafu pia ndoa pia barikiwe na furaha pia.
Oh. So unataka kuambia Bote abarikiwe uchukue Wanjiru. Oh.
Yeah.
By the way, you can make a good couple. Hebu simama hapa nikuletee Wanjiru. Wanjiru ka. Akwenda ino weekend ya thirot. Ngoja kidogo, ngoja. Sasa hakuji kama mwanamuziki, anakuja kama bibi ya Steve Simple Boy. Sasa angalia mtu mwenye unatamani.
Siko sawa.
Si ndio na
Ebu usikuja pole pole.
usikuje haraka haraka.
Pole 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 pole.
Nawe ndugoke ũrĩa ũthiaga kwĩ Bote, ũka kahora.
Mwendo wa aste aste. Mwendo wa aste aste.
Haya, gĩũke.
Haya, piga 370.
Bote. Bote. Ndakwĩrire mũndũ ũyũ agakũrũgĩra gwa Kabagara, ũka wone. Rĩu ũmũthĩ nĩrĩo ndĩrenda kũmenya kana nĩ Bote ũteagĩra mahinda kana nĩ ũteagĩra mahinda ũrĩa ũngĩ. Steve, ni bibi ya wenyewe unatamani?
Sinaweza kuwa mchepuko.
Ye huyu mwenyewe.
Si ndio? Sasa kuwa mchepuko wangu.
Wanjiru biũ biũ ũgoka ũgĩkatuũkaga ndĩ haha tũtarĩ thoni. Nginya Samido haha ndũngĩconokera nginya mũrage. Ũkerwo nĩ Karangũ biũ biũ na ũgacokera.
Ndinakatuo kuma.
Ndinakuona ũkĩrũgama hau ũgeka ũguo. Karangũ.
Wanjiru, fanya hivi, ĩka ũrĩa ũgwĩkĩte, ndarĩ ũndũ agũgwĩka.
Karangũ.
Ehe.
Gũkũ guothe na kwĩna andũ na atumia o ona wakwa nĩwe ũngĩneana. Tokuaga Wanjiru atĩ ona ũngĩmũkuaga.
Ona ndirĩ na thĩna ĩ. Ndamũnengerire mũtu mũthenya ũmwe akĩoya, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtu ũtagũraga?
Kana ũrenda tũhanane?
Ah, kwenda.
Na ndũĩ niĩ ndĩ ũmwe. Mũrĩega andũ a Kĩrĩnyaga? Mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Mbote wa Njogu na mama ndakĩrĩ haha.
Nĩ mũkire kwaraha.
Na Wanjiru ngwĩraga ũgatuĩka mũtumia mũgĩ kũndũ gũkũ nĩ kũruge tũtingĩruga capa. Wetherwo karatathi gatheru haha nĩ atumia nĩguo. Tunawapenda sana na Mungu awabariki. Steve, wewe unataka bibi yangu? Ati nini? Unataka kuguza mlima? Mpe 360. Zunguka, zunguka one nilichagua.
1 2.
Rĩu Wanjiru arehoya mũine rwĩmbo rwanyu nake.
Check 1 2. Yes, check 1 2 1 2. Check.
DJ.
Najua utapata nafasi nyingine, lakini hata hii itumie vizuri. Tagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific.
Mũrĩ andũ ega, njĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific na ngakena gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Joy Millers twamenyanire nĩ ũndũ wa Karangũ mokĩte kũgũra itĩ gwakwa na kuma mũthenya ũcio magĩtuĩka arata akwa nginya ũmũthĩ. Ngakena mũno nĩ kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ na gũkinya gũkũ. Ithuĩ twendagia itĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, sofa set, dining, indo ciothe ũtũmagĩra cia furniture zinatokaga hiyo duka inaitagwo Modern Furniture Pacific. I'm the CEO. Naona Bote ako hapa amenisukuma, naona Demo wa Facebook ako hapa amenilete, naona Swing Mauno ako hapa, naona Karago wa Muraya ako hapa, wenye wanasukumaga hiyo blood na wenye wametuma ifike hapo siku ya leo.
Na wengine wengi wenye wanatusukumaga nyuma, wenye hatulipi lakini wanatupostia. We thank a lot. Mimi nashukuru siku ya leo na Mungu atatulinda, na siku yetu ya kufungua duka ikifika tutamwambia ni lini. Mkiweza mtakuja na tutashukuru sana. Asante sana kwa hii nafasi.
Tuwapigie makofi mazuri. Investors wote na wale ambao wako na supermarket. Nimepigiwa simu nikaambiwa tu kwa heshima msimame, na distributors wote, distributors. Simameni distributors. Simameni tu mahali mko, distributors. Ambaye amekaa karibu na distributor, hiyo kiti isikaliwe na mtu mwingine. So kwa heshima mtafuata Mr. Robert Makothe awapeleke pale, ndio pia nyinyi mkuwe wa kwanza kukaribisha mgeni wetu wa heshima Waziri Lee Kinyanjui. Kwa heshima tu, na hizo viti zisikaliwe na mtu. Akorwo nĩ ũikaranĩtie na hau gĩtĩ kĩu gĩtigaikarĩrwo nĩ mũndũ, kĩu nĩ kĩa mũndũ ũcio ũgũikarĩre na nowe gũcoka. Amũrage onawe wĩ investor maume thutha. Regina nĩ ũndũ wa nguo ya Kĩgoci, nĩ ũndũ wa nguo ya Kĩgoci, maume thutha tu. Regina tweciragia nĩ andũ ũretĩra mũcere, nĩ andũ ũretĩra chapo cia raha, kumbe nĩ nguo mũhananirie. Mamake Boaz, mnapata watu wamevaa nguo uniform, alafu wanapigwa picha wakiwa karibu na gari, tunafikiria wameoana, kumbe tu wanatuenjoy. So mamake Boaz, kuja usalimie watu. Na nimeona rafiki yangu Madam Judy, kujeni hapa. Judy, kuja. Mamake Boaz, tuharakishe kidogo. Arĩa mũrĩ kũrĩa nja, abai mũrĩega. Oh, wacha niwatafutie mwavuli, sawa? Rekei ndĩmwethere maburi nĩguo mũtigacinwo nĩ riũa mũno, ĩtiguo ĩ? Arabu rĩa mũcina mũno mũnjĩre ndĩmũrehe mwena ũyũ, mwena ũrĩa wa na kĩanda ndũrĩ na riũa ta ũyũ wa rũgongo. Mũkwenda gũikara mwena ũcio kana mwena ũrĩa? Mwena ũrĩa? Sawa, na wasort sai tu. Ona nĩ kũraura hanini, nĩ kũradirizo. Andũ acio no nginya tũmethere harĩa mekũrũgama mategũthĩnĩka tondũ nao no arata aitũ. Karibu sana mamake Boaz.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa majina naitwa Mamake Boaz, ama mama ambaye huwa na raha kila wakati kama Raha Premium, na brand ambassador wa Raha Premium. Na nimeshukuru sana babake Muraya kwa nafasi hii, na Raha Premium idumu na Raha Premium isonge mbele vile inafaa. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana, asante sana Baba Muraya kwa wakati huu, na ombi langu ni ya kwamba raha iendelee kuendelea mbele ikiwa na kibali ya Mwenyezi Mungu, na sote tutafurahi.
Tumpigie makofi mazuri. Bado najua tunangojea our presiding minister all the way from JCM headquarters, Bishop Benson Kamau Gathongo. Tumpigie makofi pia. Asanteni sana. Nao kwa heshima nataka kumuita demu wa Facebook na Swings Mauno ndio watusalimie. Tuwapigie makofi mazuri. Karibuni sana. Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Karibu sana demu wa Facebook. Hawa tu wanaendanga tu Dubai hivyo tu wakiwa wawili, na Wakenya hawawezi ongea. Wacha mimi tu niende peke yangu. Hawa wakienda wawili hakuna shida. Hawako Dubai. Mkulino tu akienda peke yake inasemekana ng'o, Mkulino ng'a.
Mkulino nge. Hata mkulino mwenyewe anaenda live. Mkulino mwenyewe anacheka.
Lakini si unaweza enda na Mama Muraya, si alirudi?
Eh?
Si mke alirudi, mnaweza enda wote saa hizi.
Wachana boma yangu.
Nimeachana naye.
Wachana boma yangu kwa heshima tu.
Tulimuadvise ya kuacha akarudi, so tumejitenga.
Wewe ulikuwa mmoja wa wale walikuwa wanapea bibi yangu advice. Kama nani?
Nilikuwa nimemwona na mzungu.
Ati ulikuwa umeona bibi yangu na nani?
Na mzungu, hata kama ni wewe si ungemuadvise ya baki kwingine.
Oh. Ukaona bibi yangu na alafu
Mzungu. Nikasema umebaki soko.
mimi soko na msungu.
Yeye ndiye alikuwa na mzungu. Halafu ulikuwa sijui na nani, wacha
Ye alibaki ikimtoka. Usijifiche, kuja huku na shuge, mnaona kona shuge. Sasa hii mtu akiwa na kiatu unamchunga. Ya.
ile salamu ulikuwa umenifunza ilikuwa inasema aje? Nimefika hapa nikakumbuka tu oh kahaha. Niwaambie aje?
Muriega andũ a Kirinyaga.
Muriga watu wa Kinyaga, Kirinyaga.
Sema tena. Muriega andũ a Kirinyaga.
Murega watu wa Kirinyaga. Mko aje? Mko poa? Haya, shika hika baba. I'm Demu wa Facebook. I'm very happy leo kufika hapa. Unajua mahali kuna unga hapakosi Mluya. Na najua kwa hiyo umati wa Luya ni wengi. Watu wa Western mko? Mimi najua sherehe bila unga haiwezekani, si ndio? Na mkitoka hapa muwapee moja moja tafadhali. Yeah, I'm very happy to be here. Nimewaka na Raha Premier. Ni unga yenye ukikula hata kama ni msichana una glow. Si nilikuwa kienyeji. Najua wewe sema jumerudiana Mama Muraya. Sasa hii uoni urembo yangu. I'm very happy kukua hapa leo. At least tuinue kampuni, si ndio? And may God bless you. Wacha nipatie mtu wangu wa Mlima. Mimi pia nimeguza Mlima, siko nyuma.
Ah, ni sawa basi kama umeguza Murima. Karangu ukurugama, ulikuwa unasimama wapi?
Hapo.
Hapo iko sawa. Very nice. Mko aje? Na ni wengi. Ni followers wangu wote. Thank you so much. So, mi nimewak pia na Raha na tuko na raha pia tukiwa hapa na najua kila mtu mwenye ako hapa pia ako na raha, si ndio? So sisi tunawapenda, tunawashukuru sana kwa support. Muendelee hivyo hivyo, msupport Raha na pia mkisupport watu wengine, si ndio? Mubarikiwe sana. Asanteni.
Asante sana. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Now tuko na our sister hapa. Ay, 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 ay. Marangi yako wapi? Uko geithanie Marangi. Uyu nĩwe ũcoraga gũkũ. Nginya mũturĩro no ũcoretwo harĩa nĩ Marangi ũracorire ũyũ. Ũno ũrutaga mawĩra matatũ kambuni-inĩ ĩmwe, nĩ ndereba, nĩ mũhaki wa rangi, na nĩ brand ambassador o wa kambuni ĩno. Coka wone mũndũ ũkĩte agĩtonga kĩraugire twĩkĩre smart casual. Ũguo tũkũranagia harĩa. Unajua kwa group tulikuwa tumeandikiwa smart casual. Na Marangi jana jioni tulikuwa na yeye hapa. Sasa kupatana na yeye kwa gate namuuliza Marangi, hii ndio smart casual? Kaniambia ati sina hiyo smart casual, niko na yenye inafanana. Sasa yenye ilikuwa inafanana si ndio hii? Salimia watu.
Unajua lazima nijichoche leo. Muriega. Timu Marangi iko hii side, tunafanya kazi na wao. Timu yangu Waluya, Wajaluo, Wakikuyu wanasema unawekea nyimbo za Kikuyu tu. Wamecomplain. Ni DJ eh? Thank you. Ndienda kumwira, sorry, wacha niongee Kizungu. Nataka kuwakaribisha Roy Joy Millers. Huku tunapikanga ugali. Mimi naitwa Rainas Marangi.
Kwenye wananijua sana, tulikuwa na Kienjo pale Kameme TV, Njogu wa Muthe Kienjo, Central Cinema Inooro. Na mimi apart from acting comedy tunafanyanga hii wall branding na tuko na timu yetu yote iko huku. So thank you for the chance. Modern Furniture Eco. Ameenda eh? Nafanyanga kazi chini ya maji lakini uguo ku influence kidogo uguo no kujethera wira uwe.
Sawa.
Niguo. Aya, na ndio na timu yakwa naona youth president,
Ati president
youth president wa Kirinyaga Etagwo Njeri Maina na nĩ ararũgama gĩcũgũ na nĩ njũĩ ndiĩ kana nĩ akabĩtũka
youth. Oh, nĩararũgama na ni president.
ĩ nĩ ararũgama. Yes, Njoroge, hi.
We Marangi.
Ĩ
President nĩararũgama.
nĩguo ekaga
So wewe ni president na bado unataka kusimama tena?
ananisimamanga nĩ ararũgama.
Oh, kwa hivyo hata si mara ya kwanza.
Ĩ nĩ mũrũgamangu.
Akigwaga ani president.
Ĩ yeah. Yes, watu wa Nairobi, wenye tulikuwa tunakaa Nairobi, mimi nilipotelea huku.
Jerry.
Ambao tigende
Ngoja Jerry. Bado unataka kusimama? Aya, keti. Simama, simama mara ya mwisho.
Ameketi. Amesimama kabisa.
Simama tu. Sawa, keti mara ya mwisho. Kuja usalimiane Jerry. Ehe.
Thank you. Akikuja please, kama uko na kazi ya wall branding, nipatie kazi. Nipatie kazi ya wall branding. Mimi napendanga sana kuchora. Kuchora ndio kazi yangu. Na nilichora Madam Waiguru na sijui hiyo picha ilienda wapi. Lakini niliambiwa sijui ijafanywa vetting, nitaimletea hiyo siku ingine. Juu tuko na grad opening. I think December. Na mimi nimepanga hii kitu yote, ni mimi nimepanga kandeji choche. Lakini ni uongo. Jeria kethania jikare.
Okay, Ngai nĩ mwega. Ngethiai ũguo akwa nĩ mũranyona. Njĩtagwo Njeri wa Mbogo kuma Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, na nĩ niĩ mũtongoria wa youth thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. No rita rĩrĩ 2027 ona wakwa tũtĩ siasa ndĩrauga ngwakilisha Gĩcũgũ constituency nĩgetha tũbote kũbanga maũndũ ma youth, maũndũ ma atumia, maũndũ ma athuri na maendeleo ma Gĩcũgũ. Ngai wa moya mũrathime.
Wow, asante sana, tumpigie makofi mazuri. Tuko na our friend ambaye anajulikana kama Farafara FM. Ni wa hapa Kutus. Guka wa nyumba 10. Tulisema unahesabu nyumba 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ikifika ya 10 unajua huyu ndiye mwenye hizo nyumba. Karibu sana.
Yes, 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 yes. DJ, DJ, DJ. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mũkwenda ndĩmwĩtĩre guka wa nyumba kumi? Ngwĩte. Thiĩ wĩtue, thiĩ harĩa wĩtue. Mwĩtue mũtinamwona, ndĩmwĩte rĩngĩ. Jifiche mahali hapa.
Ha, njĩta, reke ndĩhithe. Oh.
Aka niko kararia. Thiĩ ngwĩte. Sasa nikimuita mumushangilia uze uoga, si ndio? Watu wa Kirinyaga, are you ready? Are you ready for guka wa nyumba kumi? Wapi kelele, shangwe na nderemo wewe? Hey, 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 hey.
This is DJ Helper 254.
Aya.
This is DJ Helper 254. This is DJ Helper 254.
Yes, yes, DJ, DJ, DJ. Na nĩ athiaga na toci nĩ ũndũ wa gũthimĩra. Mũndũ ndamenyaga harĩa atukĩrĩrwo.
Toci ĩno ĩkoragwo ya rĩrĩ, he handũ tũthiaga kuona TV hwaĩ-inĩ mohoro, nĩ ũthiaga mũkawa-inĩ thitima ikora, rĩu gaka mũndũ wa hoteli agakombora 30 bob. Ũguo. Chapo nĩ haha ũguo amũrĩkĩte 30 na ndanandĩha ira. Yes, Kĩrĩnyaga mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo guka wa nyumba kumi. Yes, na twĩ gũkũ ũguo gwa Raha Premium. Na kũndũ gũkũ ũguo tũrĩ arathime mũno. Tũngĩingĩra maandĩko-inĩ, kũndũ gũkũ tũrĩ arathime mũno. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno onekaga harĩa kona. Nĩ ũtoĩ Samson kona? Mũndũ ũcio matinamũmenya. Etagwo Samson, onekaga harĩa kona. Gũkũ no Kĩrĩnyaga. Ĩ, na kũndũ gũkũ ũguo no tũrathimĩtwo mũno tondũ nĩ tũkoragwo na Ngai witũ. Ndũmere.
Nĩ moĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Nĩ mũtimũĩ.
Nake Ngai agaikara ũguo akĩona atĩrĩrĩ, nĩ wega atũrathime na mũraika. Agĩtũthondekera mũraika kuma igũrũ, akĩmũmba. Nĩ mũtikĩũĩ mũmbi wa igũrũ. Aya, o gũkũ Kĩrĩnyaga bado, andũ a Kĩrĩnyaga tũtithiaga Mombatha. Mombatha twaugire tũkũmĩrehe gũkũ. Ta matarĩrie.
Ĩ to Mombatha tũiguaga atĩrĩrĩ, Mombasa muji wa raha. Rĩu rĩ Mombatha ĩ gũkũ na nĩkĩo twĩna Joy Millers muji wa raha. Hallelujah. Yes, ithuĩ twĩ gũkũ ũguo, nĩ tũracokia ngatho mũno mũno nĩ kũmuona. Ithuĩ tũkorwo twĩ harĩa social media ndĩtaga guka wa nyumba kumi kana Mbogo Barabara FM nĩ niĩ njugaga tũtithĩaga mbembe tũthĩaga rwĩmbo. Yes, athimwo mũno.
Yes, na tũtanathiĩ he kĩũria ngwendaga kũũria. Mũtu ũyũ wa cabaci wa kiro 2 ũbataire kũruta chapo cigana? 25, mũndũ ũngĩ 45.
45 karĩ cia irua.
Ũrĩa auga 45 ndamuona nĩ egũka atũrugĩre. Mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ 30. 30. Mũtu wa kiro 2. Haya, angĩkorwo mũtu wa ngima wa kiro 2 no ũruge ngima ĩmwe rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũtu wa cabaci ndũkaruge chapo ĩmwe?
Now chapo ĩno ĩ haha ĩrĩa ĩrugĩtwo nĩ mũtu ũmwe ũkaruga chapo ĩmwe.
Yes. Na twĩnayo haha. Na nĩ ũndũ nĩ twendete family.
Tũrenda gũtuga family ĩmwe.
Mũndũ ũmwe wĩna family nĩ wenda twenda kũmũtuga.
Na tũrenda mũtũgũcagũrĩre family ĩno ĩmwe.
Yes.
Ĩrĩa tũgũtuga cabaci ĩmwe ya mũtu ũmwe.
Mũra suggest tũhe
Tũhe ehe tũhe
ati baba Baba Brian. Ehe, kwĩna Mbote na Wanjirũ.
Ehe, ĩngĩ. Ehe, twĩre.
Ehe. Ndaigua Baba Brian. Aca.
Ehe.
Marauga atĩrĩrĩ, Baba Bura?
Ah, nĩ Karangũ.
Oh, Baba Muraya.
Ah, nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ.
Tupatie Baba Muraya.
Baba Muraya.
Reke tũigue kwĩna Mbote Njogu na Wanjirũ wa Waya na kwĩna Baba Muraya. Mũrugo tũne ũ? Baba Muraya, ehe. Reke tũigue na inegene. Arĩa marauga tũnengere Baba Muraya wapi kelele?
Hao. Wanjirũ wa Waya.
Mbote Njogu. Rĩu tũngĩoya kura cia Mbote na cia Wanjirũ ĩ.
Mbote na Wanjirũ wa Waya no nĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩ uge atĩrĩrĩ. Wanjirũ Mbote kana Baba Muraya.
Oh, Wanjirũ Mbote ama Baba Muraya? Wanjirũ Mbote ama Baba Muraya? Harĩa nja marauga atĩa?
Reke tũigue ground.
Reke tũthikĩrĩrie ground.
Ehe.
Baba Muraya. Baba tũkũmani othe.
Tũkũmani othe. Ah, nĩ ũke, nĩ ũke, nĩ ũke.
Kwĩrĩria Mbote na Wanjirũ.
Ũka.
Reke tũmahe.
Tũmanengere tũmatuge.
Yes.
Tũmanengere nyamũ ĩmwe. Nĩ kĩheo. Ũka Wanjirũ.
Kwĩrĩria.
Nengerwo cabaci. Ĩni.
Ĩno nĩ ya bamĩrĩ ng'ima. Kuhĩrĩria, kuhĩrĩria.
Kũrĩa kwanyu ndĩia ndĩramenya cabaci mwenyũragĩrwo kĩenyũ.
Ndũkambe kuoya Mbote nĩkĩ?
Waheagwo kĩenyũ gũkũ nĩ ng'ima wĩ ika ya mũtu ũmwe.
Aya.
Yes.
Ndĩrenda o mũndũ eyoere kĩenyũ. Twambĩrĩrie nao. Ladies first.
Ĩno rĩ.
Mbonengere ladies first.
Nyita mũrigo waku, nyita wega.
Aya. Mũrutĩre wega. Aya, wapi makofi yao?
Wapi makofi ya Mbote na Wanjirũ wa Waya? Rĩu ĩno wamenyerete kũrĩa kĩenyũ.
One.
Wĩ kũrĩa gĩcagi tondũ nĩ ciataragwo mũno chapo. In case ĩmwe yage.
One.
Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Mũtu mũgima, chapo ng'ima. Nyita na bamĩrĩ yaku. Rĩu Nona ũrĩa ũngĩrota rĩngĩ ũkarĩa mĩrĩngĩti.
Aya. One.
Ũngĩhumbĩra ũyũ ũrote rĩ. Ona nĩ wahũna. Yes.
Aya, ndũkambe gũthiĩ kwĩna gĩtoero, kwĩna gĩtoero ndũkambe gũthiĩ.
No wĩyũrie atĩrĩrĩ. Chapo ĩno rĩ, ũkũrĩanĩria na kĩ?
One.
Gũkũ Kĩrĩnyaga tũkoragwo tũmũbangĩte ta andũ twĩna minji minji.
Yes.
Thank you.
Aya.
Ngai. Wanjiru. Wanjiru. Wanjiru ũka. Wanjiru. Wanjiru toka harĩa igũrũ. Wanjiru. Ũka Kĩomboyo wa Mwea. Nĩ njũĩ nĩ ũra nĩ njũĩ thĩna waku mũnene ũrarigwo chapo ĩno yothe wanengerwo ũkũrĩanĩria na kĩ? Ũyũ nake arĩa magĩthiĩ makuĩte chapo Barabara FM na mũndũ ũgwĩtwo Bruce. Ũyũ nake atũraga na mũnyonyi ũihũire cai. Na thĩinĩ wa thĩ ũyũ noguo mũnyonyi ũrĩa ũtahoragia cai. Sir James ũngĩhutia haha cai ũyũ no mũhiũ. No ti atĩ ũrahiũhio nĩ kamba ĩno, nĩ mwene na riũa. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda ũproposere Kĩomboyo na mahũa maku ma kũmũnengera na mbete nĩ chapo. Twende. Kamũtumia waku tũmũhũthĩre wega. Nowe ũrĩinũka nake. Wanjiru. Wanjiru ĩkanga nawe.
Kĩomboyo.
Ehe.
Njĩta wega.
Darling.
Hello sweetheart. Gũkoma na iratũ.
Nyita chapo fufu.
He, ka nyita wega. Una iru rĩmwe. Ndũgĩke ũguo nawe maidia. Egũkuonia atĩa? Akĩrĩ niĩ raha ũkuona atĩa my dear? Tũre. Thank you mũno nĩ kũnduga. Tiguo? Thank you. Ũkaindo.
Karangu no ngĩpropose mũthuri. Nibatiĩ gũpro. Kĩomboyo nyita chapo ũnyuanĩri na cai. Ya raha.
Mĩkĩre handũ my dear ĩ, tondũ ndũma iria ũkũhete ti thiru.
Ĩkũnjagwo ũguo.
Ehe. Thank you. Ndũngĩtiga mũthuri atarĩ hagi. Kana atĩa inema? Mũthuri nĩguo ĩ ũndũ ũrathira. Hehehe.
Rĩu coka oro hau na chapo. Kai wathani mwega. Ĩtagwo content. Ũrĩrai Kĩomboyo wa Mwea rũhĩ rwega. Na nĩngwenda kũmwĩra ũma. Ĩni jeshi chapo ĩyo nĩ njega. Cia iraha, na ndĩrakwĩra chapo thaa ici ĩ nuthu. We guka, nĩ ciathira? Rehe nginya chapo icio ingĩ. Rekei andũ marĩe chapo, ĩtiguo ĩ? Nĩ mwaigania chapo? Nĩ mwaigania? Kĩomboyo, gĩra ingĩ. Thiĩ ũmanengere, thiĩ ũmanengere. Thiĩ ũmanengere. Ũyũ nake nĩ arahingũrire. Kĩomboyo ũyũ mũrona haha ũyũ endagia nyama cia ngũrwe haha. Hetagwo atĩa? O, nĩ watigire ngũrwe? O, mĩtura ya mbũri. Na ũmarugagĩra ngima ya Raha Premium. Thank you. Rĩu thiĩ, thiĩ. O, ate? Mũtwe mũgima nĩ 300. Toka. Rekai mũndũ ũyũ, rekai tũmũpromote, tiguo ĩ? Tondũ ũyũ rĩ, na nĩngũmũcerera. Tondũ harĩa mũkawa-inĩ hake, ndarugaga mũtu ũngĩ, arugaga mũtu wa Raha Premium. Na nĩ waigua mũtwe mũgima wa mbũri full wĩ mũruge. Na ndĩrakwĩra kaĩ nĩ ũgũikara ũngĩgatonga ĩ.
Nuthu nĩ 150.
Mũtwe wa mbũri mũgima nuthu.
No ũkaheo mũtwe wa mbũri mũgima nĩ ciringi 300, ũkaheo thubu ikombe igĩrĩ, waga kũigania ũkongererwo kĩngĩ, kachumbari kena nyanya na kabiribiri, na ngima nĩ Raha Premium.
Kaĩ ĩyo mĩtwe arĩ kũheo ũheagwo?
Ĩhĩ.
Matatũ cege wa wiri.
Kaba wone kĩndũ kĩnini na ndigetwo mũici. Ĩĩ.
Twarĩra cege ĩrĩ. Numa nayo?
Ĩhĩ, ndamĩtiga Mwea.
Okay.
Ndauga njũke. Chege wa Wiri, Job Ayub.
Sir James, Mama Boaz Goto, nawapenda sana.
Magerere hau.
Raha Mbote Njogu, Ngai amũrathimei. Moni Foro, Mr. Kiomboyo wa Mwea, TikTok nĩ mũkuona ngĩcina mĩtwe, ngĩgeria gwĩka advert, koguo mwacera Mwea, mũke o hau ũguo. Niĩ ndĩrĩ o hau ũguo opposite Golden Rice Millers. Nĩguo ĩ?
Wow.
Woria ha Kĩomboyo ĩtagwo Mbere Goat and Beef Butchery Hotel.
Thank you. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ mwanake witũ ũretũma mũno. No ũngĩmũkora hau, ũmũkoraga TikTok akĩruga mĩtwe na ahingaga thaa 9 cia ũtukũ agacoka akahingũra thinacara. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩnora nĩ harĩa mũkomaga mũno. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũyũ anore nĩ kũnyihia mathaa make ma toro. Nĩ mũranyita? Imagine mũndũ ũhingaga thaa 9 na akahingũra 6. Ũgũtonga mũno Kĩomboyo. Thank you so much. Ndĩrenda tũgeithio nĩ director wa Uwezo Tours and Travelers Limited. Oka Brian. Brian, kuja usalimiane. Nasikia wageni wetu wako karibu kufika hapa, na wakifika mimi napeana tu ushukani kwa wengine ambao taenda. Oh, huko. Ah, perfect.
Habari zenu. God is good.
All the time.
Tusalimianeni hivi kama mnaniona huko nyuma. God is good. Kama vile mmesikia naitwa Brian. Mimi ndio director Uwezo Tours and Travels, na sisi tunapelekana kila mahali, that is locally and internationally. Local tuko na Masai Mara, Mombasa, na bei iko sawa. Kwa hivyo venye mtafanya, follow our social media handles na mpige namba yetu ya simu, tutawapatia ofa mzuri. Mungu awabariki.
Wape namba ya simu.
The number is 0718 235 070.
Wow.
0718 235 070.
Asante sana. Njoroge James. Hena mutumia ndĩrona akĩũrio mũno kũrĩa online. Mutumia witũ twendete mũno kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa JCM. Wĩtagwo wa Mwangi. Wa Mwangi gũkũ? Ũka wa Mwangi, ũka ũgeithanie. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online maranjĩra nĩ tũrona wa Mwangi na Karangũ ndũramũhe ageithanie, ũka wa Mwangi. Gaka nĩ kairĩtu ka Bishop Ben wa JCM. Ũka haha, amba tiga kũgeithia acio, gerera harĩa igũrũ. Ũka wa Mwangi. Ũka. Njoroge, igua aroka akiugaga Ngai, Ngai, red carpet, Ngai. Tageithanie.
Habari zenu. Halo, nĩ mũranjigua? Njĩtagwo wa Mwangi kuma Murang'a, na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ngoro yakwa, na ngagatha rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngĩinibaitĩtwo gũkũ nĩ niĩ wa Mwangi.
Ehe.
Ĩni.
Thiĩ na mbere, ihinda nĩ rĩaku.
Okay. He, nĩ ndagĩũka gũcera gũkũ, nĩ kĩrĩ gwĩa kana gwĩtagwo atĩa?
Ĩ kutusi.
Ĩ Kutus, nĩ niĩ wa Mwangi, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩcemania namo, na ngĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũcemania kinya na Bishop. Kamũthenya no karĩa gakĩ ka Juma, noko karĩkũ?
O gaka.
Noko gaka. Koguo ngakĩgoca Ngai kinya ngagĩkinya gũkũ ngaheo mweke. Nĩwona nĩ anga ndĩkĩrĩ mũndũ mũnene biũ ni Ngai.
Piu, piu.
Ĩ?
Waria mbere ya itonga. Ehe.
Rĩu ngagĩkena na ngagoca Ngai na ngamũnenehia. Koguo nĩ ngiugire ngĩũke gũkũ nĩgetha ngĩone kũrĩa mũtu umaga, mũtu wa mĩgate, mũtu wa ngima, ngĩone kũrĩa ũkiumaga, nĩ tondũ nĩ ngĩiguaga umaga mĩena ĩno, na nĩ tũkĩrĩaga kabagara, ngĩigue na ngĩone kũrĩa gathondekagĩrwo, na mũtu wa premium nĩ ngũkĩona kũrĩa ũgĩthondekagĩrwo. Niĩ ndĩraũrugire ndĩraigua wega mũno mũtu wa mĩgate.
Nĩguo.
Ĩĩ, na nĩ mũthaka, na surely niĩ nĩguo ngũcoka kũgũra.
Ũrarutire chapo cigana? Nĩ ũratarire?
Ndinakĩruga wothe ĩ, no nĩ mũthaka.
Ehe, nuthu ĩyo, kĩnuthu kĩu kĩrarĩ na chapo cigana?
Hĩ, ndirugagĩra bamĩrĩ nene, no nĩ mũthaka.
Ehe. Okay.
Niĩ ũrangenia nĩ gũthakara.
Oh.
Ĩĩ, ũndũ ũcio rĩu ũkangenia na ngagoca Ngai nĩ tondũ waguo.
Sawa mwathani. Ĩĩ. Ona nĩ mambia nĩ marakũhũrĩra.
Ĩĩ, nĩguo mahũragĩra, ĩ kwanja kuma Sunday.
Makuona.
O, nĩ mahũraga thimũ yaku biũ.
Ĩĩ, ndũĩ nĩ makĩnyonire kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ magĩkenaga na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kwendwo, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe.
Aingĩ manaruma mũndũ thĩinĩ wa mĩtambo na kana kũu online-inĩ, no niĩ nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ Kenyans nĩ kũnyenda mekire atĩa, manyendire nginya thĩ cia nanja makĩnyenda.
Nĩguo. Ĩĩ. Makwendire oro ũguo. Ĩĩ. Harĩ mũndũ wanyandĩkĩra haha atĩ nĩ werũha kuma Sunday.
Ai.
Ĩĩ, nĩ serious.
Eh?
Atĩ ai, ũrona? Wa Mwangi erũhĩte ĩ.
I. He, ena kũ?
Nĩkĩ?
Arĩ o gũkũ?
Ĩ ndarĩ gũkũ, mũkwĩri.
Okay, nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ anjenjeirie mũtũrĩre.
Okay.
Ngai wakwa nĩ anjenjeirie kĩ?
Mũtũrĩre.
Mũtũrĩre.
Ĩĩ.
Na ngwĩra mũndũ o wothe, kaba kwĩhokaga Ngai na kaba kwĩhoka hinya wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ acenjagia kĩ? Nĩ acenjagia mũtũrĩre na nĩ acenjagia maũndũ.
Mũtũrĩre.
Rĩu niĩ nĩ niĩ.
Okay.
Oko mũragia wa Mwangi nĩ warĩkũ? Nĩ ũcio mũrata wa Bishop, na ngakena na ngagoca Ngai.
Nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Bishop atanoka rĩ, ũkwenda kũmwĩra atĩa tondũ nĩ arakũigua?
Bishop nĩ aranjigua?
Ĩĩ. Nĩ arakũigua na nĩ arakuona.
Ai, okay.
Ĩĩ, nĩ arakuona.
Bishop, niĩ nĩ ngũmwĩra Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na especially ũrĩa wabangĩte kamũthenya karĩa nĩgetha mathiĩ kwa mũciari ũcio rĩ, ndirarikana ũrĩa aretwo rĩ, Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa ndĩti ĩyo athondekete nĩgetha mathiĩ.
Ehe. Ĩĩ. Oh, ĩĩ. Ehe. Amen.
Niĩ nyendagia matawa ma Sun King, nĩmo nyendagia, na mũthenya ũcio nĩgetha tũcemanie na Bishop ndarĩ kwendia matawa ma Sun King.
Ĩĩ.
Koguo rĩ, ngĩkinya kũinũka rĩ, ngĩaga ngari.
Okay.
Ndaga ngari rĩ, nĩwona rĩu ngĩkĩrigwo nĩ ũrĩa ngwĩka.
Ĩĩ.
Ndarũgamia Nissan gũtirĩ ĩrarũgama, ndarũgamia ĩrĩkũ gũtirĩ ĩrakĩrũgama, na nĩ 6 ĩtigĩtie, na harĩ handũ rũĩ-inĩ.
Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe.
No Ngai akĩrĩ mwega ĩ, na kũrĩ ũndũ waharĩrĩirio matu-inĩ. There is God in heaven. Kwĩna Ngai matu-inĩ ũthondekaga maũndũ kana ũharagĩrĩria maũndũ. Bishop agĩũka akĩrũgama hau na makari make, no akĩrĩ na nduthi.
Okay.
Niĩ rĩrĩa akĩrũgamire, rĩrĩa arũgamire akĩngeithia, rĩu ngĩciria kũũra.
Ĩĩ we. Ehe. Oh, nĩ tondũ nĩwona mũndũ wĩ nduthi-inĩ na makari mamumĩte thutha.
Ĩni tondũ na ndiramũmenya, na makari ta ma Ruto mamumĩte thutha.
Ehe. Ehe.
Ngĩrigwo rĩu rĩ, ngwĩka atĩa? Ndora na gũkũ nĩ gũtukire, mũndũ ndonaga harĩa kĩanda agĩitĩrĩria nyanya maĩ, ngĩahota kũnyitwo nĩ kĩũru anjikie rũĩ.
Ehe. Rũĩ.
Rĩu ngĩgĩkira ngĩgĩkirĩrĩrio ha.
O hau.
Reke ngĩkwĩre, from that day, kuma mũthenya ũcio, noguo rĩkũ wa spreadire, gũ spread.
Kuma mũthenya ũcio rĩu. Ũguo ũyũ. Ĩĩ. Na rĩu nĩwe wĩ gũkũ kwa Joy Millers.
Na rĩu nĩ ũkuona nĩ niĩ ndĩ gũkũ.
Nĩ ũrĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa gavana?
Ndona ũ kũ ndirĩ ndaikarĩra
Eh? Ndũrĩ waikarĩra? Mũndũ ahanaga ta araikarĩra ũgacoka ũgokĩra.
kwani Waiguru nĩ woyũ o
Ndokĩte arĩikara haha, nĩwona haha?
i
Ĩĩ, Anne Waiguru ndokĩte agũikarĩra gĩkĩ.
ai
Ũguo ũrũgamĩte mbere ya gavana tondũ gĩtĩ kĩa gavana no ta gavana.
ĩĩ he Jehova Ngai arokĩheo ũgoci.
Ĩĩ. Ehe.
Ĩĩ, Mwathani amũkĩre ũgoci wothe angĩkorwo nĩ niũ wa Mwangi. Ii Ngai ĩĩ ii
Okay, rĩu thengiũ wa Mwangi, nĩ twakena mũno na wĩ smart. Rĩu kĩrĩa ngwenda gũkwĩra rĩ, ndũgaikare na harĩa thutha uma. Nona haha Njoroge James arĩ, wetherwo gatĩ haha nĩgetha gavana oka rĩ, onawe ũmuone wega. Ĩĩ.
haha ũguo we.
Taikarĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo reserved. Ĩĩ, wona kĩu kĩandĩkĩtwo reserved, ta thiĩ ũikarĩre hau. Ka wa Mwangi oke. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega wa Mwangi witũ. Thank you so much. Kwĩna Miss Kirinyaga. Kuja hapa toto. Kaka getĩtwo Miss Kirinyaga, Kirinyaga yothe nĩ yako. Kaka, at her age. Na we ndũrĩ ũretwo nginya Mr. Sir James. Salimia watu.
Praise God. Praise God again. My name is Ledwina Rose Wambui. I'm 8 years old. And I am the current Little Miss Kirinyaga. I want to thank Anne Waiguru, our governor. And I want to say, I want you to support me to go to India and represent my county so I can go and compete Mini Miss Universe. Thank you.
Wow, thank you so much. Aigua karenda gũthiĩ kũ gaka? India. Na nĩ gegũthiĩ. Arora. Nĩ ndũkuona ũrĩa kararanga. Ehe.
Ebu fika pale. Catwalk. Ehe. Fanya hivi, hebu rudi nyuma tena, upande hapa. Ngoja muone huku tunawapa Raha Premium. Enda upande hapo sasa ukatwalkie hapa. Enda juu ehe. Ekai mwirorere. Haya, twende. Ehe. Gai. Ajiro. Anita Alex. Haya, rudi mara ya mwisho. Tukapigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Asante sana mama. Asante. Asante. Twamba tuine hanini. Tuine. Oka our brand influencer wa gũkũ Kirinyaga. Kuja mami kwanza utusalimie. Onake no tũrũgamagĩrĩra gũkũ Kirinyaga mena Barabara FM na mũndũ ũgwĩtwo Bruce. Ũndũ twaugire no nginya tũkũrie nginya iheo cia gũkũ. Karibu.
Asante sana Baba Muraya.
Thank you.
God is good and all the time. Njĩtagwo Aida Murugi, ndĩ wa gũkũ Kirinyaga na nĩ ngoragwo ndĩ brand influencer wa Raha Premium.
Wow.
God bless you.
Asante sana Aida. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so. Rĩu nũkũina rĩu nĩgetha gavana aingĩre.
Wote, even as we receive Her Excellency the Governor, Anne Mumbi Waiguru, the Governor, Kirinyaga County, Kirinyaga Rising. Let's clap our hands. Most welcome, Your Excellency. Most welcome, Your Excellency. Karibu sana. Thank you.
God is good. God is good. And all the time. Tugeithanie na njara Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Mnaweza keti, poleni. Before I give my remarks, I'm going to act as a MC of this session because masaa imekimbia sana. Ningependa kuanza kwanza, if I can invite the majority leader of the County Assembly to just acknowledge the MCAs who are present without calling them here in front. Bwana Ngaho, makofi kwa Bwana Ngaho tafadhali.
Haya, CS Trade, Governor for Murang'a, Governor Kang'ata wa Barua, MCA walio hapa tafadhali tusimame. MCA present, nikikutaja kaa chini. Huyu ako mbele. Oh, tufanye hivi kwa sababu ya time. Haya, huyu ako mbele anaitwa Aizo, ndiye host MCA wa hapa Kabare. Huyu anaitwa Ruse Jerry, nominated MCA. Bernard Gesagi, nominated MCA. Makimi Kareti MCA. Mukura MCA Thomas, nominated MCA Mirka, nominated MCA Jane Wango. Tukienda pale kuna nominated MCA Grace, kuna Inoi MCA Frederick Maina, kuna nominated MCA Harrison, kuna nominated MCA Susan, kuna nominated MCA Irene na kuna elected MCA for Nyangate Mwendia. Asanteni sana, mimi naitwa Benson Waweru Ngaho, Majority Leader Kirinyaga County Assembly, MCA Gathigiriri Ward.
Asante sana Emeo. Inaonekana nitakupatia my spectacles, ile spare, ndio ukuwa unaona mbali. The Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry, Honorable Lee Kinyanjui, my colleague, Governor and friend, Governor Irungu Kang'ata, the CEO of Joy Millers Limited, Mr. Julius Chomba, honorable members here present, Members of the County Assembly, management and staff of Joy Millers, the reason why we are here, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It is both an honor and a privilege to join you today as we celebrate yet another milestone in Kirinyaga County's journey of growth and progress. The launch of this new wheat milling equipment at Joy Millers Limited is not just a testament to expansion and modernization, it is a celebration of sustained success driven by consistency and a commitment to continuous improvement. We fondly recall that we were here just less than a year ago for the commissioning of an additional maize mill unit. This continued investment affirms that Joy Millers is far more than a processing facility. It is a vital partner in our county's transformative journey. For over a decade, Joy Millers has expanded its operations, diversified its products, and most importantly, stood in unwavering support of our smallholder farmers. In doing so, it has created both direct and indirect employment opportunities for hundreds of residents. Makofi kwa Joy Millers, tafadhali. Beyond its excellence in milling and food production, Joy Millers has emerged as a key driver of economic empowerment, particularly for our youth, with over 1,500 young people employed directly in its operations. Makofi tena kwa Joy Millers kwa kuandika vijana wetu. With this enhanced capacity of 600 tons of wheat per day, this new equipment will generate increased demand for raw materials and immense opportunity for our hardworking and farming community. We take immense pride in our association with Joy Millers and company renowned for producing some of Kenya's most popular premium brands. Its sustained investment is a powerful statement of confidence in Kirinyaga's potential and in the future of Kirinyaga Rising. Ladies and gentlemen, agriculture is the heartbeat of Kirinyaga. Kirinyaga remains the lifeblood of Kenya's agricultural sector. With over half of our land dedicated to farming, as a county government, we have continually supported our farmers in diversifying and expanding their production to improve their livelihoods. Their commitment is evident in the steady growth of key agricultural products, including rice, which now stands at 180,000 tons annually produced in Kirinyaga. When I was elected in Kirinyaga, it was only about 60,000. We have tripled the production of rice to 180,000 tons per year in Kirinyaga County. In tomatoes, I know, Waziri, you may not know this, and maybe my governor colleague may not know, that Kirinyaga is the #1 producer of tomatoes in Kenya. Mujipigieni makofi tafadhali. We were at 60,000 metric tons, we went to 80. We are now standing at 110,000 metric tons per year. In coffee, we are number 2 in terms of production quantity, but number 1 in terms of quality. Kahawa in Kirinyaga is one of our mainstay. We produce 42,000 tons per year. The only county that beats us is Kiambu, which is about 5 times our landmass. Kirinyaga is just about 1,490 square kilometers. You can imagine. You can go around Kirinyaga in 1.5 hours. It's very small compared to other counties. Murang'a is probably 3 times our 3 or 2 times our landmass. And other counties, some of them are even 5 times. But we are number 2 in the amount of coffee we produce. Namukenete ne kahoa? Mumepata pesa? Namureheto? Namutire muranjina? Eh? Namukonjina, eh?
Yes, the coffee in Kirinyaga, we are amongst the counties that received the highest pay. Some of our coffee factories, Waziri, fetched even up to 148 shillings per kilogram of cherry. Mpigieni makofi nyinyi wenyewe kwa hawa watu naona hapa wanafanya kazi na pia ni wakulima. In tea, we produce 104,000 metric tons annually, and in dairy production, we have doubled our production to 86,000 liters annually. When I came again, we used to have an average production of 2.5 liters of milk per cow. We have improved our seeds to our farmers, and now we are averaging between 5 and 7.5 liters per cow, and we are looking to enhance that to get to about 10 to 15 on average liters per cow in Kirinyaga County. And by then, we hope by the time my term is over, we should have reached at least over 100,000 liters of milk annually. We are not only solely focused on increasing production, we are equally invested in enhancing value, fostering diversity, and improving the quality. The presence of companies like Joy Millers is a value addition, means that farmers earn more for their produce, while our youth can gain meaningful employment opportunities right here at home. I can also proudly say that Kirinyaga is no longer just an agricultural county. We are becoming an agro-industrial hub. Our future lies in the intersection between agriculture and industry. And we are committed to building a county where farmers thrive, industries flourish, and the young people find meaningful work. Companies such as Joy Millers serve as bridges connecting our rich agricultural output to a global market eager for high-quality value-added products. They have set remarkable precedent, proving that homegrown businesses can scale and flourish in Kirinyaga. They are an example that that can happen. As part of our broader vision, we are welcoming more investment in our county through the upcoming Sagana Industrial City. When we first talked about the Sagana Industrial City, people thought it was a story. Now we have an industrial area that is already fully licensed, EPZ and SEZ, a special economic zone. And this transformative project, which spans over 242 acres, is designed to propel Kirinyaga into a premium agro-industry hub. Imagine 60 Joy Millers. Imagine that. Imagine factories of this size employing each about 2,000 to 5,000 people every day. That is what we seek to do with our Sagana Industrial Park. The city will host export processing and special economic zone, advanced manufacturing and processing, a 4-star hotel and a golf course, and an affordable housing estate, critical infrastructure for industrial expansion. As we speak, Waziri, you may want to note that we already have 57 investors already expressing interest that they want to set up at our Sagana Industrial Park. And these are beyond the ones who you have passed as you're coming here, and many others that are setting small, micro, medium enterprises in Kirinyaga that add value to the work that our farmers have been doing. Processing factories for tomatoes, avocados, dairy, macadamia, rice wine, coffee, and tea packaging are some of those who have expressed interest to set up in our industrial park. A French bean canning factory and a rice husk processing facility as well. We have investors that have proposed. Assembly plants for electric vehicles, bikes, and agricultural machinery. They were recently in my office and they have expressed interest to open their factory at our Sagana Industrial Park to be the hub to distribute agricultural machinery across the region and beyond. And we also have an apparel factory and a waste recovery facility on the way. So with those many remarks, you can see the reason why we made time To come to this launch of Joy Millers. This is a testament that Kirinyaga County offers investor-friendly policies, affordable labor, and strategic proximity to Nairobi and key markets, a combination that makes us an ideal destination for investment. As we inaugurate this state-of-the-art milling equipment today, let us recognize that this moment symbolizes progress, partnership, and boundless potential. Congratulations again, Mr. and Mrs. Chomba and your family, and to the entire team of Joy Millers on this remarkable achievement. It's indeed a very remarkable achievement. We reaffirm our unwavering support for initiatives that drive industrial development and uplift our community, and welcome many other investors to Kirinyaga County. God bless you, God bless Kirinyaga, and God bless Kenya. Asanteni. Wera Kirinyaga ni uraria kana nduraria? Kazi inaongea haiongei? Sisi Kirinyaga wa slogan ni kazi inaongea. Hata hapa Joy Millers kazi inafanya nini? Inaongea. Kwa hivyo with those many remarks, sitaki kurudia tena. Ningependa nimkaribishe mwenzangu. Kabla sijakaribisha mwenzangu, ningependa kutambua my deputy governor ambaye tukukuwa tumemrecognize, Deputy Governor Githanda, mpigieni makofi. Nimemuita governor, anaweza barikiwa kiti, si ndio? Ya Mungu haujui. Alafu maybe at this point I can ask my staff if anyone from the county government of Kirinyaga who's here, kindly stand up. Wapungie watu mkono. Wale ambao hawako hapa tumewacha kazini, waendelee kushikilia kazi. With those many, many remarks, ningependa tumkaribishe mwenzangu ambaye ni jirani na rafiki yangu. Yeye umemwona ametembea. Siku moja nilisikia ako hapa Kutus akiangalia maneno, nikachunguza nikajua kuna uhusiano ambayo yeye mwenyewe atatuambia. Na nataka akisema uhusiano huo, nataka pia wabunge wa kaunti ya Kirinyaga wasikie, kwa sababu tusipokuwa tunajua kazi Kirinyaga tunasoma kwangu, kuna zile anasoma kwangu na mimi nasoma kwake. Nilienda kwake nikasoma hiyo youth service, Murang'a Youth Service, na sasa ingine nimesoma ni hiyo, atawaambia, sitamsemea, ambayo anafanya na hawa Kafaraja. Na tuwezi kuwa sisi ndio tuna factory na tuwezi kufanya maneno hayo ya kusaidia watu wetu. Nataka wenzangu wasikize, ndio hata sisi tusome. Mkiandika pale bajeti, mweke budget, ndio hata sisi tushindane na wao, wasikue benefit yote itakuwa imeenda upande ule mwingine wa Murang'a. Kwa hayo, hebu tumkaribishe gavana wa Murang'a kwa makofi.
Your Excellency, the Governor of Kirinyaga, Waiguru, the CS wa Trade, the chief guest ambao tuko nao, tuko na Member of Parliament anaitwa Mheshimiwa Wainaina kutoka pande ya Eldoret. Karibu anengeneze one point. Tumpigie makofi Mheshimiwa Wainaina kutoka Eldoret.
Asante sana Gavana Kang'ata, rafiki yangu, Gavana Waiguru, Waziri wa Biashara Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana wetu kutoka Nakuru, marafiki ambayo wako hapa, sitaki kusema kwa kila mtu sababu ya masaa. Kwa majina watu ya Kirinyaga, mimi naitwa Mheshimiwa Wainaina kutoka pale Eldoret, na mimi ni mjumbe maalum wa chama chetu cha UDA. Nataka kusema machache sababu ya huyu rafiki yangu, kando na kuwa mbunge, huyu mwenzangu Chomba ni rafiki yangu wa karibu sana, kibiashara, kimapenzi, kiwatoto. Nikioa watoto kwangu, huyu mzee lazima nimuite.
Akiwa na mambo ya kinyumbani lazima aniite. Kwa hivyo mimi si mgeni sana hapa. Waziri Kinyanjui, hii mambo yote mnaonyeshwa hapa nimeshaiona na nilisema lazima nikuje hapa kwa mambo yake. Watu ya Kirinyaga hamjambo. Ngai ni mwega na hingo ciothe. Yangu mimi nataka kushukuru Chomba sana na iwe mfano kwa vijana wetu na watu wetu wa Kenya. Hakuna kitu ya muhimu kama kujitolea kufanya biashara, na sisi lazima tuambie watoto yetu, usitafute biashara ambaye unataka iwe kubwa sana, anza chini. Huyu rafiki yangu alianza chini, mnajua namna hiyo, mnaona amefanya kazi gani bila siasa, bila mambo yote. Yeye ametuandikia watu karibu 1000 na kitu. Iwe mfano kwa sisi. Sisi watu ya jamii ya Wakikuyu, sisi ni wafanyabiashara na sisi hatuna kwetu. Nikitaka kuambia nyinyi, mimi nimezaliwa upande wa Eldoret, lakini niko na watu ambayo wanakaa hapa jamii zangu, na nyinyi muko na jamii yenyu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley. Kitu ningetaka tu kusema, tuwe na kitu kimoja, na mjue hakuna kitu ya muhimu kama amani. Tusipokuwa na amani, hii kazi mnaona haiwezi fanyika hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru Chomba na wenye wamekuja hapa, na Mungu awabariki. Tutakuja siku nyingine. Asanteni sana watu ya Kirinyaga kwa kutupatia huyu mzee anafanyia hizi kazi. Asante sana Bwana Kang'ata kwa kunipa nafasi hiyo. Thank you.
Hii Kenya kama kungekuwa na watu wengine karibu 20 ama 10 kama Chomba, tungekuwa tumeendelea mbele sana. Chomba ni mtu ambaye anaonyeshana ya umuhimu wa biashara, umuhimu wa kutia bidii, na inaonyeshana ya kwamba katika hii dunia yetu ya Kenya, mtu ambaye anatia bidii anaweza enda mbali. Huyu Chomba tunajua alianzia kama dereva, akaanza kutuuzia kitu ingine sitataja, akawachana nayo, akaanza kutuuzia kafagara. Saa hizi he is the leading number one producer of the best unga in the entire country. La pili, ameandika watu wengi sana hapa Kirinyaga, amesaidia wakulima wengi sana. Hata naona rafiki yangu kutoka Murang'a, Karangu, najua hata bibi yako atakuja hapa tusukume hii mbele kabisa. We are so proud of your work, Bwana Chomba, creating employment, uptaking farmers' agricultural products, which increases the income of the farmer. May God bless you, may God bless your family. La pili, Bwana Chomba, mimi nielezee venye nilikuja hapa. Murang'a tuko na various programs za kusaidia watu wa kawaida. Tuko na ile inaitwa Smart City ambayo inajaribu ku upgrade urban infrastructure, na hiyo idea nilitoa kwa Madam Waiguru. Mko na very good governor hapa kwenyu. Pia tuko na program inaitwa Inua Mkulima, ina target wakulima wa maziwa pamoja na wakulima wa maembe. Tuko na program ile inasaidia wale ambao hawana kadi ya insurance ya medical cover. Tuko na hiyo Murang'a Youth Service, lakini kwa program moja tulianzia ambayo inaitwa kupatiana certified seeds na fertilizer kwa watu wote wakulima wa mahindi Murang'a. Tulipoanzia hiyo program tukapatia almost 100,000 farmers na hiyo certified seed kutoka kwa Kenya Seed, na tukawapatia fertilizer. Production ikapanda juu. Kwa mfano hapo mbeleni, on average one farmer alikuwa anatoa gunia moja ya mahindi. Baada ya kupatia hiyo certified seed, production ikafika about 4 bags per each household. Swali likatokea, sasa tutafanya nini? Juu kuna zenye mkulima atakula na hizi zingine extra atapeleka wapi? Tukauliza watu, wakati unapeleka kwa soko, one gunia inatoka pesa ngapi? Tukaambia inatoka 2200. Basi nikakuwa advised ya kwamba Kafagara inaweza nunua mahindi ya watu wa Murang'a.
Nikakuja kukuona Bwana Chomba, tukaweka agreement atakuwa ananunulia watu wa Murang'a 3500 per bag. Mimi nilidhani ni mchezo, tukaanza marketing ya hiyo idea. Baadaye I can confirm Kafagara inunulia wakulima wa Murang'a 3500 per 90 kg. Of course, hata brokers wakapandisha bei yao, wakatoka 2200 wakafikisha 4000, meaning si wakulima wote wa mahindi waliweza kupatia county mahindi ili kuja hapa Kirinyaga, lakini tukasema ni sawa tu. Our idea ilikuwa one price ya farmers produce ipande kutoka 2200 to 3500. Two, ukikuja hapa nje unakuta malori nyingi na nyingi ukiangalia zimetoka Tanzania na zingine Malawi. Nilikuwa nataka hata mimi nione malori inatoka Murang'a, na ilitoka juu ya hiyo collaboration ambayo tuko nayo na Bwana Shomba, na as a result wakulima wa Murang'a wakapata pesa, their income ikapanda juu. And for me that is how unaokoa watu kutoka kwa poverty, wanaanza kuwa na pesa when their income zinaanza kupanda juu. That idea ya kuaggregate farmers tulijaribu wakati tulikuwa na maembe. I recall maembe ilikuwa inatoka 3 bob per kg, tukaanza kuiaggregate ikafikia shilingi 16 per kg, na unaongeza subsidy inafika 23 bob, and as a result farmers wanaanza kuproduce na nguvu because of that. And therefore kama gavana wa Murang'a, I know kuondoa shida Kenya yetu na Africa ni kitu inaitwa industrialization, kutengeneza factory, what Chomba and his family has done. I really want to now say something to the CS. What can Kenya do ili tuendelee na mambo ya industrialization? Number one, ni vizuri serikali ishikilie companies, haswa zile companies zinafanya agro processing, na countries nyingi ambazo zinaendelea mbele kama Europe, America, zote lazima ziwe na industrialization. There is no route to prosperity in the whole world without establishment of factories. And therefore, as a country, we must, in a very strategic manner, promote industrialization. Nikupatie mfano, waziri. A country kama South Korea, 1960 ilikuwa more poorer than Kenya. Wale viongozi walipochukua hiyo usukani wakaanza kusupport family owned businesses. Kwa mfano, hii kampuni inaitwa Hyundai, Samsung, they are family owned companies. They are about five that were supported, then they lifted everyone out of poverty. Hivyo hivyo, Your Excellency CS, the government inaweza kuja na mradi ya kusupport specific industries ambazo zinaweza boost income za our farmers na watu wengi. Na mimi ningeulizwa, one of the most strategic industry tunaweza saidia ni hii ya Joy Millers Shomba. Na hiyo ifanyike inataka mambo mawili. One, kuprovide those entrepreneurs na cheap capital. Juu saa hizi ukienda kwa bank, on average capital ama loan unapewa ni about 15, 16, 17% per annum, which is not competitive. I would advise government ikuje na a special kitty ambayo ina target manufacturers ili cost of production iende chini, Kenya will become an industrialized country. La pili ni mambo ya VAT refund. Your Excellency, CS, most of these manufacturers wako na shida ya refund ya VAT. National government iko pesa inaweka ya kufacilitate VAT refund. Ninge propose hiyo kiti ya VAT refund iwe nyingi. Kisheria, I am told mume extend VAT refund from 30 days to 60 days. Ninge propose you reduce. Juu hawa industrialists, they require that capital ndio kuendelea kupush na their operations. Namba tatu, Ni regulations. Lazima to reduce regulations. Ungeuliza Bwana Chomba how many licenses atachukua ili aweke hii factory, ni karibu sijui ngapi. Kuko na NEMA license, kuko na sijui fire, whatever. Please, as a ministry, we need to deregulate our manufacturing sector. Nimesoma gazeti ya Monday. NEMA imeannounce ya kwamba itakuwa ina force manufacturers watoe pesa fulani na wafanye kitu ingine. I would propose you lobby against that proposal ili hiyo shida iondoke, this family na hii business i continue. Finally, Murang'a is very proud of this business. We shall continue supporting Chomba and Murang'a tuko na shamba ambao you can come and establish your business. Come, we will support this business. You can expand in Murang'a, we create more jobs. Thank you and God bless you.
Tumpatie makofi mazuri kushinda haya. Asante sana Gavana wa Murang'a, tumesikia yote ambayo umesema na sana sana pia tumesoma na wabunge wetu pia wamesikia, wameona we learn from each other. Kabla sijaita mgeni wetu wa heshima, waziri, ningependa niite host wetu wa heshima kwa sababu isipokuwa ni yeye hatungekuwa hapa. Na kabla hajakuja, mimi ningependa tu kusema kama iko mtu najua ambaye in English we say humble, ni Bwana Chomba. When you meet Chomba on the road, you can think he doesn't have a shilling. Lakini wale wana mdomo kubwa sana, hao ndio hawana. Lakini yeye polepole polepole unaona na macho what he can do and the impact. You're a great example to our community. We highly respect you. We regard you. And even me, we were discussing with my colleague minister, we are challenged. If you can bring this company this far, I mean, that should be a challenge to very many of us. Kwa hivyo makofi kushinda ile umepatia mtu yeyote leo. Tumkaribishe Bwana Chomba aje awaongeleshe. Asante.